Wa 10 anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mnakumbuka kichwa chetu cha somo? Kila kilichopotea kitafanyaje? Sasa sikilizeni hapa kwa makini, chukua Biblia yako, angalia hili fungu kwa makini. Nataka tukitoka hapa kila mtu ameelewa. Anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Halo? Hamjaipata vizuri. Ngoja nataka muipate vizuri. Biblia haijasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kumtafuta, hajasema kumtafuta aliyepotea. Inasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini? Sikiliza wapendwa, dhambi imesababisha tupoteze vingi, sio tu sisi kupotea, lakini tumepoteza vingi. Wewe mama ambaye umeshaishikwaga ugoni kwa sababu ya dhambi, umepoteza imani kwa mume wako. Wewe ambaye ulimdhulumu yule jamaa alipokukopesha 5,000, kwa sababu ya hiyo dhambi umepoteza imani. Wewe kijana ambaye unapigana na watu pale mtaani, umepoteza heshima. Ni kwa sababu ya dhambi umepoteza heshima. Wewe mzee wa kanisa, sio wewe rafiki yangu, namaanisha hivi, wewe katika jamii yako, mshiriki wa kanisa hili, inawezekana umepoteza heshima. Wengine kwa sababu ya dhambi, uchumi wetu umeshuka. Uchumi umepotea kwa sababu tumeshindwa kuishi katika misingi ya Kikristo na uchumi umepotea. Aidha umepoteza mke kwa sababu ya dhambi, umepoteza mume kwa sababu ya dhambi, lakini tunaye Yesu Kristo anasema amekuja kutafuta na kurejesha kila ulichopoteza. Siku ya leo kama kuna mtu atakubali huyu Yesu aingie katika maisha yake, kama ulipoteza furaha, kama ulikuwa na huzuni, kama ulipoteza fedha, uchumi wako ukashuka chini, kama ulipoteza imani, kama ulipoteza kutokuaminika mtaani,